Kana ikawa ndio ya pekee au imezidiwa labda South Africa, na hapa ndio itakuwa kwa Afrika nzima. Kwa hiyo itakuwa hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kuwa tuna hii pediatric emergency kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hii tulianza hii project mwaka 2018 kutengeneza, na sasa hivi katika asilimia 99.9 ili tuanze kuanza. Sasa hivi uone watoto tu hapa kwa sababu tuna test mfumo. Nadhani nafahamu kuwa maisha lazima kuhakikisha kila kitu kiko perfect. Kwa sasa hivi tuna test mifumo, tuna test mifumo ya oxygen, tuna test mifumo ya taa, mifumo ya AC, mifumo ya gesi kwa sababu hapa yote hizi ni gesi.
Ndio kama hivyo sasa.
Alafu tuna test na mifumo yote ya kutoa huduma. Kwa hiyo tunategemea labda mwaka huu unaanza Dr.
By lini?
Raya na hapa tunaanza mapema mapema mwaka 2021 tutaanza.
Kule kwenye renal transplant, kwenye nani stem cell, bone marrow transplant nimeweka kama target ya February end. Nyinyi huku ni kama lini ili tujue, sio mgeni akija kuzindua bana
Sasa hapa tunataka mwezi wa kwanza wote tutumie kama trial ili kuangalia mapungufu.
try Januari.
Alafu baada ya hapo tutamkabidhi profesa aseme uzinduzi rasmi utakuwa lini.
Profesa basi ataziintegrate tu kwa sababu ni matukio makubwa.
Tupeane miezi miwili,
Sawa profesa.
basi Machi.
Mimi Machi tarehe 15 naanza kusumbua. Makini andika kabisa huko kwenye diary. Lazima tuende faster faster. Kwa hiyo nafurahi kama mmeweza kupanua mpaka kufikiria kuwa na pediatric
Hii hapa itakuwa na hii na uwezo kwa upande wa kule watakuwa wanakaa wale watoto ambao waliozidiwa sana.
Na vitanda vingapi? Wakubwa wakubwa. Ah.
Upande wale watoto ambao wanakuja ambao wamezidiwa sana watakuwa upande huu ambao kuna vitanda 8 ambao itakuwa na system nzima ya kumonitor watoto na mazingira rafiki kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tayari tushapangwa vitu kwa ajili ya kuanza kufanya testing, dawa nini, kila kitu kishapangwa. Kwa hiyo hii upande huu unaweza ukahudumia watoto 25 mpaka 30 kwa siku. Ule upande mwingine unaweza ukahudumia wagonjwa 40 mpaka 60 kwa siku.
Na huku 20 mpaka
Huku 20 mpaka 30 kwa siku. Ule upande mwingine utahudumia 40 mpaka 60 kwa siku. Kwa hiyo jumla hapa tunategemea watoto 70 mpaka 100 kwa siku. Kwa sababu hapa emergency ya ulali, unapewa huduma, unakuwa stable, unaenda wodini. Kwa hiyo 70 mpaka 100 kwa siku tunaweza tukahandle. Na hapa tumeweka mazingira yote ambayo ni rafiki kwa ajili ya watoto.
sawa.
Mheshimiwa, hii imefanikishwa na msaada kutoka kwa wenzetu wa Uturuki kupitia shirika lao la TIKA, lakini pia Abbott Fund nao wamewekeza hapa pamoja na serikali kupitia hospitali ya taifa Muhimbili.
Kwenye maabara na kwenye
Maabara na pale bone marrow ni serikali,
serikali.
serikali kuu na Muhimbili.
Na Abbott Muhimbili. Bone marrow
Serikali
serikali ya Muhimbili.
pamoja na Muhimbili.
Hapa
Ni
Abbott Fund na MNH ambayo ni serikali.
Abbott Fund na Muhimbili.
Hamna shida, watajipanga.
Kwenye maabara na kwenye bone marrow
Maabara na pale bone marrow ni serikali,
serikali.
serikali kuu na Muhimbili.
Na Muhimbili. Abbott Muhimbili. Bone marrow
Serikali
serikali ya Muhimbili.
pamoja na MNH.
Alafu hapa kuinuliwa
Ni Waturuki, Abbott Fund na MNH.
Uturuki, Abbott Fund na MNH ambayo ni serikali.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah.
Hamna shida, watajipanga.
From every situation into heaven, yeah.
Profesa, unafanya mambo makubwa.
Kwa kweli changamoto ni nyingi, lakini.
Ila na nyinyi saa nyingine mna changamoto.
Timu nzima ya social welfare kwa ajili ya kuhudumia wale wagonjwa bila kujali uwezo wao wala nini. Alafu kuna kundi la pili, wale wanaokuja wanatembea au wanakuja wanaongea. Wao wanaenda kwanza kwenye lango la kule. Wale wanapokelewa, alafu wakishapokelewa pale wanaulizwa maswali mawili, wanafanyiwa triage. Pale triage wanachukuliwa vipimo vya awali, alafu baada ya vipimo vya awali wanapangwa kutokana na idara ilivyojipanga. Kuna ambao wataenda kule station, kuna ambao wataenda treatment, kuna ambao wataenda priority area ambayo iko kwa kule wataenda kuiona. Alafu wanaingia ndani.
Akishaingia ndani, akishatibiwa, ndugu anaenda kusajili mgonjwa pale dirishani. Kwa ujumla kwa siku tunapokea wagonjwa 200 mpaka 250, kwa mwaka ni wagonjwa 60,000 mpaka 70,000 kutokana na hali halisi inavyotokea. Idara yetu ni busy, inafanya kazi masaa 24, tunapokea wagonjwa wote ambao wanafika hapa. Mtu akiwa hapa kama daktari anatumia hizi mbao hapa. Kama daktari anavyokuwa hapa, sisi tunatumia idara yetu iko computerized, mbao ambazo ziko hapa. Kwa hiyo zina control kila kitu ambacho kinachofanyika idarani. Kwa hiyo unaweza ukajua kuwa wangapi wako triage, wangapi wako resuscitation, wangapi wako treatment, wangapi wako sehemu gani, na kila mmoja ana hali gani, kwa sababu nani na nani na nani.
Kama ndege
Mfano hapo naona staffing ilivyo kiasi gani, kwa hiyo inakupa picha jinsi ya control kama supervisor.
una control kama supervisor.
Kwa hiyo hapo kila nesi au daktari anapomwona mgonjwa, unaona pale na inasoma majina pamoja na mtu anayemuona mgonjwa. Huu ubao huku inatoa namba ya daktari aliyemuona, na kila baada ya sekunde 2 au dakika 2 ina change kuonyesha graph tofauti. Kwa hizi graph ukiwa hapa kama daktari ili upeleke nguvu katika hiyo sehemu. Ubao katikati hapa unatoa elimu mbalimbali, aidha jinsi ya kumanage zile emergency condition pamoja na kupata notification. Kama utapata notification yote ile ambayo itatoka, tumeunganishwa na mfumo wa telemedicine. Kama kuna mtu yote atakayepata tahadhari yoyote ile au simu yoyote ile, ubao wakati unafundisha kwa muda mwingine unaweza kupata notification yoyote ile kama kuna mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo kama Muhimbili pamoja na wadau tumesapoti hizo nne, lakini pia tumesapoti hospitali za kanda katika kuwasaidia kuwajengea uwezo. Uwezo ambao tumewajengea ni Bugando, KCMC pamoja na Mbeya. Tunawafundisha muda wote, lakini kingine ambacho nadhani nao ulishiriki kiasi kikubwa, tulizunguka Tanzania nzima tukajaribu kuangalia nini kilichopo na nini kinachokosekana, na tukaongea na medical officer in charge na tukapata ridhaa ya wizara na TAMISEMI kuhakikisha kuwa kila mkoa unaleta watu hapa kujifunza kwa muda mfupi na muda mrefu. Kwa muda mfupi, kila wakati Profesa Mseru hapa mkurugenzi anapokea. Hata sasa hivi tuna mmoja yuko Njombe hapa, wanajifunza. Watu wanatoka huko kuja kujifunza jinsi ya kutoa huduma za dharura. Wakija hapa wakiona mfumo, wakuja baadaye wanajiunga na hii program ya emergency. Kwa sasa hivi at least kila mkoa hapa Tanzania una wanafunzi wa emergency medicine. Mwaka huu uliopita ambao ni mwaka wa fedha huu mwaka ambao unaenda ambao sasa hivi ndio wameingia mwaka wa pili, tuna wanafunzi 20, na hao wanafunzi 20 wanasoma emergency medicine wote wametoka katika mikoa ya Tanzania nzima. Lengo ni kwenda kupeleka hii elimu ya emergency.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.